Perform katika siku hii ya leo. Kwa hiyo naamini pengine akikaa huko kijana anaweza akawa na zawadi yake muda wowote. Tuseme mashallah. Bado mashallah. Na maana Jafari Mponda alikuwa anamtizama wakati sisi tunafanya na yeye anamwangalia na anatuona sote katika ukumbi huu katika sehemu yetu hii. Lakini kingine, brother Ilyas Mbaru na brother Yahya, mashallah kwa nashidi yenu, japo ilikuwa kuna language barriers tunaita changamoto ya lugha, kwa sababu ilikuja kwa lugha kidogo ya Kiarabu na sisi tunataka tupate ule ujumbe, lakini barakallahu fikum kwa sauti zenu zilizokuwa nzuri. Ujumbe wa nashidi ya wale wadada walioimba wanazamuni kutoka Madrasa Irshadi wamejitambulisha kwenye nyimbo yao kwa Sheikh Juma, na kuna maneno mazuri wameyatumia katika nyimbo yao. Imamu na maamuma wamesimama kwa ima kuikataza dhuluma. Nimeandika baadhi ya ujumbe ambao unapatikana katika imamu na wale wanaoongozwa wamesimama pamoja kwa ajili ya kuikataza dhuluma. Huwa anapata tabu kila nikiangalia umma wa namna hii, na wengi wanaohudhuria hapa ni watoto. Tuna generation kubwa sana. Wazazi tunahudhuria hapa, kila mmoja wetu ajenda yake katika kichwa chake ni hii generation ambayo ni ndogo itakuwaje baada ya miaka 10, 15, 20. Hilo natakiwa kila mmoja alitie katika kichwa chake, kama ambavyo tumeambiana katika khutba ya Idi katika siku ya jana. Lakini wakasema wanazamuni tamba tamba tumsalie nabii, wakaonyesha umuhimu wa kumsalia na kuwa sisi tumepata bahati kubwa ya kuwepo katika umma huu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nikapata funzo katika mchezo ule wa kujaza chupa maji. Kiswahili sijui kimekaje, ni kujaza maji chupa au ni kujaza chupa maji? Sasa mtaenda kuangalia, mimi Kiswahili changu sio kizuri, na sisi tunasoma tukatafute vizuri. Kuna mmoja alikwenda raundi nyingi sana lakini haikujaa chupa, mwingine akaenda raundi chache sana lakini akawa mwanzo kuijaza chupa. Katika matukio ambayo tunayaona hapa, kuna mambo ya kujifunza mengi. Muislamu hufanya vitu pengine akatumia nguvu kidogo, lakini akili ikawa nyingi na akafika kule anapokwenda. Mwingine anaweza kutumia nguvu nyingi sana na asifike, pengine akashindwa kule anapokwenda. Mafunzo haya tunapatiwa kwa njia ya practical, yani moja kwa moja, na kila mmoja adadavue katika kichwa chake. Mimi nataka nitoe shindano la mwisho kabla sijamaliza kuzungumza. Alikuwa tayari kushindana na mimi hapa inshallah, ashindane na mimi. Mashindano yalikuwa mengi, mashindano ya mwisho naleta mimi ni mashindano ya kusoma Qur'an. Atakayenishinda nampa shilingi 10,000. Nani katika wanawake huku watoto au wanaume atakayejitolea ajashindane na mimi kusoma Qur'an? Yoyote yoyote tu, njoo. Kwa nini hujiamini? Kwa nini usiamini? Kwa nini sio wewe? Takbir! Allahu Akbar! Takbir!
Allahu Akbar! Na huku naomba
mmoja kashafika. Inatosha. Nilikuwa nataka mmoja tu. Mashaallah, amefika kuja kushindana na mimi. Mimi kwanza kabla hata sijashindana naye tayari kashashinda. Takbir! Amethubutu tena, mtoto wa kike wallahi. Amekuja anakuja kushindana na mimi Qur'an. Mmejifunza nini? Hilo likae katika kichwa chenu.
Muislamu anatakiwa ajiamini.
Haya, tunaingia kwenye mashindano. Nasoma aya naye atasoma aya mpaka tuone nani atakayekwama. Sawa? Mashaallah. Uko juzu ngapi? Mashaallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى
أن جاءه الأعمى
وما يدريك لعله يزكى
أو يذكر فتنفعه الذكرى.
أما من استغنى
فأنت عنه تلهى
فأنت له تصدى
وما عليك ألا يزكى
وهو يخشى.
Masheikh ananiambia mimi nishakwama huko. Alafu mashaallah, meza naona imependeza wallahi. Nilikuwa siangalia kuliani wala kushotoni wallahi niliposimama. Lakini tumehudhuriwa na mahufadhi wallahi, watu waliohifadhi katika vitabu vyao Qur'ani. Wallahi nasema hivi, kumbe kuna mahufadhi hapa wamehudhuria. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sheikh wangu Mubarak, lakini na kiambatana Sheikh Ahmad pale. Karibuni sana wallahi. Tumefurahi sana pia kuwa na nyinyi hapa. Ni watu wa Qur'ani hao, alhamdulillah. Na huku kulia na Sheikh Buikishi hapa, Al-Ahdali mdogo, Sheikh Kishki mdogo, alhamdulillah. Na jana alikuwa na khutba ya Eid huko alipotoka, na hao ni katika watu ambao wameweka katika vichwa vyao maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi namzawadia dada yangu zawadi ya shilingi 10,000. Tumshangilie kwa kusema mashaallah, Eid Mubarak, sauti. Eid Mubarak, mashaallah, Eid Mubarak, mashaallah, Eid Mubarak, mashaallah, Eid Mubarak, mashaallah. Pita waringishie huko, waringishie yule.
Asante sana, nashukuru Mungu.
Mashaallah. Barakallahu fik, barakallahu fik, barakallahu fik. Njoo chukue. Mulhimu amekuzawadia pia. Una juisi mbili, una biskuti mbili za tamtam kuliko zote, sio ubebewe na nani, mashaallah.
Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu awajalie.
Akujalie wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanye uwe mtu katika watu, akufanye uwe nusra katika umma huu, akuzidishie elimu na adabu na tawadhu, akuzidishie na ikhlas, akujalie miongoni mwa waja wake wema, na akujalie sote na wazazi wako wape kheri duniani na akhera. Barakallahu fik. Mashaallah. La mwisho letu hili.